Rapa NikkiMbishi aka Unju amemtaka rapa wa kundi la Weusi Nikki wa Pili kuacha kumzungumzia endapo hawezi kumuongelea kwa mazuri kuliko anavyoendelea kumchafulia taswira yake. NikkiMbishi amelazimika kusema hivyo ikiwa ni baada ya video kadhaa za mahojiano zilizomuonesha Nikki wa Pili akisema hawezi kufanya kazi na NikkiMbishi kutokana na kwamba hawana mahusiano mazuri ya kibiashara. Hiki kijamaa cha kuitwa Nikki wa Pili kila kikiulizwa swali kuhusu mimi lazima kiongee choo. As if chenyewe ndiyo kinafanya biashara bora ya muziki. Babu, ni hivi, kama huwezi kufanya kazi na mimi sema huwezi, sio kila siku kujaribu kushawishi watu kuwa mimi ni mtu mbaya kwenye biashara. Ameongeza, kama huwezi kuniongelea kwa taswira safi na chanya kwa msimamo wa mtazamo wangu, basi kausha, sio mpaka ushawishi watu kuwa NikkiMbishi hafai. Kwanza wewe ni msemaji wa Weusi, sio wa Unju. Katika kauli yake hivi karibuni, Nikki wa Pili alinukuliwa akisema kwamba kwa mtazamo wake katika wimbo wa Polo hawawezi kufanya remix na NikkiMbishi kutokana na kutojali mahusiano yake na watu, jambo ambalo kibiashara sio nzuri. Akijibu kauli hiyo, NikkiMbishi amesema, kwanza kazi zenu huwa amshirikishi watu, ishazoeleka. Kwa hiyo acha kuchafua jina langu, jifunze kunyamaza. Kama huna lolote la kunizungumzia, naongea na wewe Nikki wa Pili, maana naona tu interview zako, oh, Unju hana mahusiano mazuri na watu au nyie tu. Utazani hata mshawahi kufurahi mkiona wengine wanapata nafasi. Alafu ni hivi, mimi sio msanii wa media, ni msanii wa mitaa ambayo haifuatilii hata media. Wakati mwingine naimba media ni mimi na rap kwa ajili ya mitaa. Baada ya tuhuma hizo, Nikki wa Pili amemjibu NikkiMbishi, kitaa kuna watu wazima, watoto, wasichana, wakaka, saluni, migahawa, bajaji, boda, Uber, kuna starehe, kuna sherehe za birthdays na kadhalika. Ukisema unafanya muziki wa kitaa, basi upatikane huko, ujadiliwe huko, uwe kwenye playlist za huko, uzungumzwe huko. Hicho ndicho kitaa. Kujidanganya ni kazi rahisi.